Na kupitia kura za maoni zilizofanywa kuanzia tarehe 16 hadi 17 Julai kwa njia ya simu na shirika la utafiti Afrika TIFA, asilimia 86 wa Kenya kutoka Nyanza wanakili utumizi wa nguvu kupita kiasi na polisi, huku Nairobi kinakili asilimia 90. Maeneo mengine kama vile maeneo ya kati, pwani, mashariki, kaskazini, mashariki, bonde la ufa na magharibi ya Kenya wakinakili asilimia 80, asilimia 72, asilimia 76, asilimia 64, asilimia 65 na asilimia 70 mtawalia, huku asilimia 75 ikinakiliwa kote nchini ya matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi, asilimia 17 wakidai polisi walikuwa sawia sawa na asilimia 8 wakikosa uhakika. Asilimia 25 ya wahojiwa waliunga mkono madai ya msingi ya Gen Z ya kupunguza matumizi ya serikali, huku asilimia 21 wakidai kushughulikiwa kwa ukosefu wa ajira kwa vijana, asilimia 14 wakidai kupambana na ufisadi, asilimia 12 wakitaka Rais Ruto kujiuzulu, asilimia 9 waliunga mkono uchunguzi dhidi ya ukatili wa polisi na asilimia 8 wakidai madaktari wanagenzi kuajiriwa.